Kusema kweli, sasa tumeingia katika mpasuko mkubwa sana kuhusiana na masuala ya udhalilishaji, kwa sababu katika mazingira ya sasa sisi binadamu tunamfundisha maovu shetani badala ya shetani kutufundisha sisi. Hebu imagine mzee wa miaka 70 anamlawiti mtoto mdogo wa miaka 7, na ukizingatia na hasa katika mazingira yetu, sheria zipo, watu wanachukuliwa hatua, lakini ukitizama bado changamoto hii inazunguka katika jamii zetu. Mimi nadhani kitu kikubwa cha kufanya hapa, kama kutakuwa na uwezekano kutungwa sheria kali zaidi ambazo zinaweza kuwakamata hawa watu wa namna hii. Hatuwezi kusema kwamba tutaua watu, kwa sababu ukisema utengeneze sheria ya kuua watu utawamaliza wanaume wote katika sura ya dunia. Mi nadhani udhibiti na uongezekaji wa sheria kali zinastahiki kufikiriwa upya. Haya madhara ni miongoni mwa madhara makubwa sana zaidi.